Wakati huo Waingereza walikuwa nasoma ilivyoandikwa, na nukuu.
Ni kwenye chapisho gani hilo?
Nitakupatia.
Okay.
Wakati huo Waingereza walikuwa washenzi sana walivyoonekana machoni mwa Warumi, na Warumi walikuwa wastaarabu. Kwa hiyo Warumi wengi waliwadharau Waingereza. Hata Cicero alipomshauri Atticus asinunue watumwa wa Kiingereza alisema hivi, they are so utterly stupid and incapable of learning. Maanake na nukuu, Waingereza ni wapumbavu pindukia na hawawezi kujifunza lolote. Amenukuu ukurasa wa 53 wa kitabu cha Race, Prejudice and Education. Maneno kama hayo yanaonyesha wazi kwamba Waingereza walikuwa watu duni wakilinganishwa na Warumi. Warumi hao walianza kumstaarabisha Mwingereza mshenzi, wakamfundisha kusoma na kuandika, wakamfundisha lugha ya Kilatini, wakamfundisha elimu mbalimbali. Unaona? Basi huyo Mwingereza mshenzi alipozinduka, nasoma maneno yangu haya. Basi huyo Mwingereza mshenzi alipozinduka katika ushenzi wake na kuhisi kwamba amestaarabika, akaona kustaarabika ni kusema Kilatini au Kirumi. Mwingereza mstaarabu huyo akaanza kutumia Kilatini tu, hata akadharau lugha yake mwenyewe. Maadamu lugha ya vitabu vya shule ilikuwa ni Kilatini, basi wanavyuoni na walisema Kiingereza, wakaona Kilatini ndio lugha ya watu hasa, lugha ya waungwana, na lugha ya Kiingereza hiyo hata kidogo, hiyo tena ni lugha ya kishenzi, Kiingereza. Na kwambia hawa Waingereza wa nyakati hizo wakaona Kiingereza ni lugha ya kishenzi, kusema Kiingereza ni ushenzi na kusema Kilatini ni ungwana. Wakaendelea hivyo hivyo kwa muda mrefu, miaka mingi, wakishikilia itikadi kwamba Kiingereza ni lugha ya kishenzi na Kilatini ni lugha ya kiungwana. Hiyo ni miaka anakupa mwisho kunukuu.
70.
Hiyo ni makala jinsi Waingereza walivyostuka wakabadilika ni historia.
Na kwa ambao mjui Kiswahili jamani, mkisikia Warumi tunamaanisha Roman Empire. Ni ile empire ambayo ilitawala sehemu kubwa ya Ulaya, na tumezungumzia kwenye picha linaanza kuhusiana na Roman Empire.
Ndio. Kubwa.
Kabla hapo kulikuwa na Wapersian, kabla hapo Waashuru ambao ndio Wasiria, walitawala yale maeneo ya Mashariki ya Kati. Nadhani tumekuelezea kwenye picha linaanza. Sasa kipindi hicho wanaitawala Uingereza, ndio hichi ambacho.
Miaka ya nyuma huko sasa
Kwa hiyo kumbe inatuonyesha kwamba tunachokifanya sasa hivi kwenye hizi zama
kilifanywa na Waingereza zamani hizo.
wakagundua wenzetu, na ndio hawa sasa hivi wanaitawala dunia.